Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kipindi cha mwezi Oktoba 2018 hadi Disemba 2018 imefanikiwa kutekeleza mpango kazi wake katika idara zote ikiwa ni pamoja na uchunguzi, utafiti, elimu kwa umma kama ilivyoainishwa katika majedwali hapa chini. Dawati la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kupokea jumla ya taarifa 130. Kati ya taarifa hizo, majalada 8 yalichunguzwa na kukamilika na kupelekwa makao makuu. Majalada 15 yalifunguliwa kwa ajili ya uchunguzi wa kina na jumla ya kesi 9 zinaendelea mahakamani. Kutokana na chunguzi hizo, TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kuokoa jumla ya milioni 36,630,000. TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kuelimisha umma kwa kufanya mambo yafuatayo: kutoa semina ambako imefanikiwa kutoa semina 14, kuandika makala moja, kufungua na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 7 kupitia njia ya kazi mradi, midahalo na matamasha, kufanya mikutano miwili na waandishi wa habari, kufanya mikutano ya hadhara 8. Na kwa kufanya shughuli hizo TAKUKURU imeweza kuelimisha wananchi wapatao 6402. TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kuchambua mifumo mitatu, washa 5, ufuatiliaji wa maazimio mawili na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 4. Kazi zilizofanyika ni kama zifuatavyo. Katika washa zilizofanyika, moja ilikuwa ni washa ya kujadili mianya ya rushwa na polisi Kigamboni. Pili, washa ya kujadili mianya ya rushwa na wadau wa fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo Temeke. Tatu, washa ya kujadili mianya ya rushwa katika mfumo wa usimamizi na utoaji wa stakabadhi za kielektroniki katika hoteli za kitalii Kigamboni. Nne, washa ya kujadili mianya ya rushwa katika makusanyo ya fedha kwenye soko la Madenge. Na tano ni washa ya kujadili mianya ya rushwa katika mfumo wa utoaji huduma mbalimbali katika ofisi za mitaa na kata za Kigamboni. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Temeke iliweza kufuatilia miradi ya maendeleo 4. Mradi wa kwanza uliofuatiliwa ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji mtaa wa Mkondongwa Chamazi wenye thamani ya milioni 109. Mradi umekamilika na unafanya kazi. Mradi wa pili uliofuatiliwa ni ujenzi wa miundombinu ya maji mtaa wa Mivinjeni kata ya Kurasini wenye thamani ya milioni 75,991,174. Mradi huu umekamilika na unafanya kazi. Na mradi wa tatu ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa wodi ya wazazi, chumba cha kuhifadhi maiti, chumba cha upasuaji katika kituo cha afya Kigamboni. Mradi huu una thamani ya milioni 400. Mradi unaendelea na upo katika hatua za mwisho na umefanyika kwa 90%. Na mradi wa mwisho uliofuatiliwa ni mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa 2 shule ya sekondari ya Kigamboni awamu ya kwanza. Mradi huu una thamani ya milioni 93,889,190. Mradi umekamilika kwa 100%.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.